Hiyo ni utanionea typical.
Pole.
I say noma sana. Sasa Asha, wimbo huu urudiwe wakati B2K yuko hapa, sijui itakuwaje. Anasema wimbo wa Kingkiba urudiwe wakati B2K amekuja kutambulisha ngoma yake.
Nataka tupige B2K.
Wewe. Lakini popote ulipo, karibu sana kwenye show. Kama ndio sahihi basi hujachelewa sana though.
Kuna vitu kibao vimekupita. Usidanganywe katika hilo.
We. Basi ni time ya kufungua boxi, na boxi letu la leo limesheheni zito kweli kweli.
Box la leo la moto kabisa.
Ndio.
Bana, box letu la leo tunalifungua na B2K. Yaman finest huyu kutoka sasa hivi ni Makambako, ni nyanda zote zile za juu kusini, yani wewe ndo finest wao B2K. Niweke sawa kakangu.
Sasa hivi nchi.
Oh, sawa. B2K, hii mic yako kidogo yenyewe ili nipate kusikia sauti.
Ngoja mwekee mimi.
Sasa hivi ni nchi.
Nikikaa hapo napata.
Inakuwa noma.
Hapo. Hapo unyama.
Yes, sasa hivi ni nchi.
Kama nakwambia sasa hivi ni nchi.
Sasa hivi ni nchi.
Kwamba wewe ni msanii yani?
Hey, kwamba wewe hujui.
No, najua.
Sawa.
Najua kwa sababu Lesa, mimi unajua nimesoma Iringa University Tumaini.
Yeah. Ankajua nataka kuniambia useme sawa na B2K.
No, sijasoma na B2K.
Okay.
Lakini kwenye harakati zangu za kusoma chuo, mimi kwa sababu nimeanza kufanya media wakati niko chuo way back sana.
Okay.
Nimekuwa namsikiliza sana B2K pande zile za Iringa na vitu kama hivyo kabla sijakutana naye, simjui yani. Ila najua kabisa kuna msanii mmoja anaitwa B2K, ni noma kabisa, na hii sehemu ya Iringa na sehemu zote huku wanamjua.
Yeah. Waeleze kitu.
Exactly. Natamani kujua unajisikia vipi sasa hivi ukisema wewe ni msanii wa nchi kabisa, kwa sababu umeanza kuwika na kuvuma miaka mingi sana kieneo kidogo tu cha nyumbani kwenu kabla ya Tanzania haija kujua.
Sio mbaya kwanza kufanya kazi, kufanya vizuri kwanza nyumbani na kuja kwingine.
Yeah.
Nasema hivyo kwa sababu kuanzia mwaka juzi, mwaka jana na huu mwaka umeanza. Ukiona nimerudi kusini kufanya show basi zinakuwa ni za Mwenge, lakini zingine zote nafanya Mwanza, sijui Tanga, Zanzibar, wapi.
Okay.
Before sikuwa napata.
Yeah.
Yeah.
Kwa noma sana.
Sawa. B2K, mimi nafikiri unakuwa unaona hizi videos za wasanii wengine ambao wanakuwa wameenda chaka to chaka.
Yeah.
Alafu watu wanazishoot wenyewe, wanakuwa wanazia kama juzi tu hapa ilikuwa ni ya Beka Flavour.
Beka Flavour. Yaani watu kama vile wanaona sijui mwana amefeli.
Yani sijui kuna namna gani, lakini wewe unaweza kuwa una experience nzuri sana ya hizo shows, lakini pia na namna ambavyo wewe umeanza na mpaka sasa hivi ambapo upo. Upi ni ukweli kuhusiana na shows za chaka to chaka? Lakini pia wasanii wanazichukulia vipi? Lakini pia na mashabiki sisi wa mtandaoni wa Instagram ambao tukiona kama B2K bwana ameenda kufanya show sehemu fulani hivi, alafu mbona kama vile nyome haijatokea na vitu vingine kama hivyo.
Unajua sasa hivi mfano sisi wasanii ambao tumebaki Dar es Salaam, tumeachia magoma, tunapambania. Hatuwezi kumkuta hela Beka Flavour. Yani hiyo ni true, umenielewa?
Embu rudia tena baba, hawajakuelewa.
Sasa hivi wasanii ambao tumebaki Dar es Salaam kwa ajili ya kupambania project, hatuwezi kumkuta kifedha Beka Flavour.
Yeah.
Kwa sababu fuatilia IG ya Beka Flavour, show zake zote zimejaza. Kasolo ile moja tu, unanielewa? Na mbona media hamjapost zile show ambazo ndugu yangu Beka Flavour amejaza?
We Beka Flavour umeongea naye?
Mbona mmekuja kwanza? Kila siku mimi naongea na Beka Flavour.
Amekwambia kuhusu Crown.
Sijasema nini nyinyi, nimesema tu media. Kwa maana inaweza kuwa sio Crown lakini media.
Na sasa ukisema media naona kama Crown ile pale. Wakati sisi ndio tumefanya show interview yake ya kwanza akienda tua mabantu, watu wote wanaona chaka tumepiga nao.
Sahi, unanielewa? Kwa maana wale watu ambao wanaposti kumsema vibaya.
Yeah. Okay.
Bro, hata kazini kuna siku nyingine waga zinakuwa mbaya kazini.
Kweli.
Kafaulu show karibia sasa hivi unajua unaenda mwezi wa pili Beka hayuko da.
Yeah. Yeah.
Show zote zimejaza kasoro ile tu.
Shows.
Umenielewa? Yaani kwa nini unadisi?
Na uzuri zaidi ni kwamba angeamua kutokufanya ile show.
Yes.
Lakini kwa sababu anajua ametoka Dar es Salaam ameenda kuwahudumia mashabiki zake, kwa hata hao kadhaa waliokuta ni watu wana deserve kupata show.
Oya. Mimi nimewahi kuandaa show Morogoro.
Okay.
Nikaandaa show. Ile show haikujaa, ilikuwa ina watu wanne na niliperform.
Umeona?
Wametoa hela zao 5,000, watu wanne ni shilingi 20,000. Kwangu mimi ni kubwa, wewe ni mashabiki.
Yeah man, yeah man.
Umenielewa? Yaani ndio wenye upendo wa dhati na mimi. Yaani kivyovyote. Kuna sehemu zingine tu unakuta yani watu hawana mwemko wa burudani.
Yeah.
Ulipata watu wanne wapi?
Na siku mwaka 2016 kitambo, sio sasa hivi.
Ilikuwa mwaka gani kaka? Nikajua juzi.
Kitambo.
4 people.
Hivi nataka nifahamu.
Yeah.
Ikitokea kama hivyo alafu wewe tayari umeshalipwa hela, inakuwa vipi? Au hizi shows zinakuwa ni za kama hizo za msanii mwenyewe ameandaa, kwa hiyo kunakuwa kama vile si hasara sana?
Asilimia kubwa ukitoka nje na Dar es Salaam, Watu wanatoa venue bure, sehemu za kulala bure, kila kitu bure.
Okay.
Kwa hiyo wewe unaenda kuchukua tu kiingilio chako mlangoni. Unanielewa? Kwa hiyo inakuwa sio show ambayo mtu amekulipa cash. Zo huwa zinakuwepo ambazo watu wanalipa cash, lakini nyingi huwa zinakuwa mtu bwana wewe mimi ukumbi wangu hapo fanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo yeye anapata kwenye vinywaji pale nini?
Yeah, yani yeye kwenye vinywaji, yeye umjazie watu tu. Ndio maana nimekwambia Beka Flavour ana hela nyingi.
Kuliko.
Kwa lugha fupi tunaweza tukasema kwamba chaka tu chaka hazina hasara.
Hazina hasara japokuwa watu wanazichukulia kwa kuzidogosha. Lakini mtu ambaye ameenda chaka tu chaka analipa kodi, anaweza kushoot video, anafanya promotion, anafanya kila kitu. Tofauti na msanii ambaye anabaki Dar es Salaam, wewe unabukuteni hapo nichekechee mwanangu umeme umeisha. Kuna haja gani na una jina? Kwa vitu vinawezekana tu, ni mipango yako mwenyewe.
Nisamee labda nitakuwa naongea vitu ambavyo vitakiwi kutoka kwa B2K. Nataka yeye atuambie faida ambazo ameziona direct za chaka tu chaka kwako wewe, kwa sababu mimi najua umeanza kufanya way back sana hizi chaka tu chaka.
Yeah.
Umenielewa? Mimi najua maisha ya B2K kiuhalisia. Ni mwana mmoja hivi ambaye yuko low key lakini ana mijengo mikali ya kwake, mandinga na nini. Chaka tu chaka ina asilimia ngapi kwenye mafanikio ya 100% ya B2K? Achana na shows za mjini za watu kukutafuta.
Kwa maana ya maisha kwangu mimi ina asilimia kubwa, kwa sababu katika kutembea kwangu imekuwa tofauti. Nimekuwa nikiona fursa nyingi sana za kibiashara.
Oh yeah.
Umenielewa? Mfano niliwahi kwenda Chaka tu Chaka Songea. Nikakuta eka inauzwa 100,000 na shilingi 50,000. Ikabidi zile hela ambazo nimefanyia show ninunue mashamba yote na nianze kulima mahindi, kwa sababu kule wanalima sana mahindi. Vivyo hivyo hata Sumbawanga na Tabora pia. Kwa hiyo kokote ninakoongea mimi na mashamba na nafanya biashara ya kilimo.
Na umepata kupitia
Unanielewa? Chaka tu chaka.
Chaka tu chaka. I said.
Umenielewa? Kitu ambacho ukiwa Dar es Salaam huwezi kufanyaje? Huwezi kukijua.
kujua.
Kwa hiyo ukitembea kama akili yako ina charge unaweza kupata vitu vingi sana. Mimi Chaka tu Chaka naishukuru Mungu imenifanya nimekuwa na sound ya kwangu nikienda Chaka tu Chaka.
Yeah man.
Imenifanya hapa Dar es Salaam sasa hivi sirudi kupanga, unanielewa?
Yeah.
Yeah.
Imenifanya natembelea gari. Sio kwa ukubwa lakini unamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikimwona mtu anayesema Chaka tu Chaka najisikia vibaya.
Yeah.
Oh yeah.
Pole B2K, pole.
Haya.
Watazoea.
Watazoea. Shamsi Mgaya, nimekuona na comment yako, basi tulia ndugu yangu, nimesoma comment yako, ni vizuri. Sasa B2K, mimi nataka uniambie hapa na unaweza labda ukaniambia maoni yako.
Da.
Chaka tu chaka ni kwa ajili ya msanii gani? Kwa mfano, Like Kingkiba hapa anaweza akaanza zake tu chaka tu chaka fresh.
Yoyote. Yoyote. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani kila mtu anafanya Chaka tu Chaka jamani.
Okay.
Yaani ni vile tu mimi nikitoka siipi jina tour yangu.
Yeah.
Umenielewa? Kwamba labda naenda kufanya B2K tour labda mikoani. Umenielewa? Nasema tunaenda kufanya show, ndio maana watu wanasema Chaka tu Chaka. Ukitoka hapa kwenda mkoani umeenda Chaka tu Chaka kama sisi.
Kwa hiyo pale mkubwa Mondi na Retro Tour kadondoka Mbeya, kadondoka Dodoma.
Kaipa tu jina lakini ni Chaka tu Chaka.
Alikiba sijui kadondoka Mwanza juzi kati hapo sijui nini.
Kaipa tu jina lakini ni Chaka tu Chaka. Sio umetoka nje.
Mario aliita sijui 3112 tour Mwanza.
Ndio Chaka tu Chaka hizo. Si ni show kaka, unatoka nje ya mkoa.
Nah. Yeah.
Kwa sababu nyinyi mnasema Chaka tu Chaka ni show ambazo watu wanatoka nje ya mkoa. Ukijiona msanii umewahi kutoka nje ya mkoa kwenda kufanya show, umeenda Chaka tu Chaka.
Okay.
Labda wanaongelea vijijini kule ambako aliwaona wakina nani, wakina Rich Mavoko aliendaga sijui labda.
Vijijini asa kule ni noma kabisa. Kule unajua ukifika, umeona kama mfano kama hapo nje hapo, unaweka kamba tu hivi.
Okay.
Watu wanakuja kulipa hela, wanapita kwenye kamba.
Ai.
Wanakuja kulipa hela wakuone msanii na wanakuona umesimama pale na wanaheshimu hilo ndio.
Na wanaheshimu hiyo.
Huwezi kuona mtu anaruka.
Kwa hiyo B2K kuna levels hizo za chaka tu chaka. Kama hiyo unasema kuzungusha kamba, kuna hao tu ambao wameenda tu mjini mjini kama hapo hivi.
Ndio maana nimesema hivi, utofauti ni kwamba mtu anatoka anakuwa na jina la tour. Kwamba mimi yangu sijui inaitwa Retro, sijui 01, sijui nini, umenielewa?
Yeah.
Basi na mimi ninavyotoka sasa hivi nitasema Star Beat Tour.
Sasa je, Mwanza, Shinyanga na vitongoji vyake.
Wewe.
Imeisha hiyo.
Si ndio umeelewa? No sana.
B2K leo amekuja na nini kwani?
B2K na jambo jipya, B2K anataka ipambanie jambo lake.
Okay.
Lipate hiyo mileage.
Yes.
Apige Star Beat Tour.
Stabiti.
Songea, Sumbawanga
Wala hataki shida na mtu. Hataki shida na mtu.
Ndio.
na vitu kama hivyo.
Si ndio?
Yeah man. Haujaogopa kurelease project mpya hapa katikati B2K kwa sababu watu wengi ambao kama Lesa alivyosema watu wana invest, watu wanatia machupa, anaona kabisa ili chupa
Yeah.
Ayo unaogopa.
vipi? Umenielewa sijui? Watu wanasimamia promotion na vitu kama hivyo. Upepo umekuwa moto sana hapa sasa hivi.
Uzuri mimi vyote naviweza.
Asante.
Yaani hamna ninachoogopa.
Okay.
Safi.
Kweli wewe ukisikiliza ngoma yangu sasa hivi hata kama hujaisikiliza, ukisikiliza utaona mimi nitaogopa kweli kuachia ngoma kwa sababu kuna watu wameachia ngoma.
Hapana, sina hiyo nidhamu. Mimi naweka chuma.
Oh yeah.
Yaani nina ngoma kali naweka na nina video kali naweka.
Yeah.
Yes, na promotion pia naweza kufanya kwa sababu nishajipanga kwa ajili ya kufanya hivyo.
That's good.
Yeah.
Haya, ngoma inaitwaje ili DJ KG aende kailize kwa mara ya kwanza?
Anasema. Amekuja kusema ngoma inaitwa Nasema.
Asante.
Yes, nyimbo yetu nasema.
Oh yeah.
Yes, ni ya mahusiano. Najaribu kumwambia ndugu yangu Christine akiona kuna sehemu wanamsumbua sumbua asibaki. Yaani moyo wewe ni wa kwako wewe.
Okay.
Unauchukua unaenda nao kwake. Kwa hiyo mkiona mnasumbuana kila mtu anabaki na moyo wake, maisha yanaendelea.
Nasema tu bwana, mimi hapa
Basi jamani.
Inatosha, inatosha.
nashukuru.
Oh yeah.
Yeah.
Inapatikana all digital platforms?
Yes, all digital platform inapatikana.
Basi vizuri. Katika mambo yote haya ambayo umeongea B2K na uwekezaji wako ambao umewekeza, kuna watu ambao wanasimamia hivyo vitu vyako ambavyo umeviweka, mashamba, nini na nini na biashara na mambo mengine?
Yeah, mimi na watu. Nina timu ya watu isiyopungua 20 na.
B2K na watu.
Yeah, nina watu, yani nina timu kwa sababu nikwambie kitu. Nina B2K Safaris kwa maana ya bodaboda na kampuni ya usafirishaji.
Okay.
Yeah.
Umenielewa? Na mziki.
B2K Sound.
Ma Plutebo sijui, mashamba.
Yeah. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Huwezi kusema vitu unavisimamia vyote wewe. Muziki.
Na club vipi?
Club pia ipo, yes.
Umeifunga?
Sijafunga, nafungaje biashara?
Kwa biashara yako ambayo umeifunga.
Hamna biashara ambayo nimeifunga na bado nafanya kazi zangu.
Hatari.
KG. Nasema.
Yes.
Haya.
Kama una la kusema piga wimbo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.